Mapema pale nilikwambia kwamba bwana tutakuwa na wageni hapa, lakini wa kwanza ameshafika ni Rodgers Mogaka, Mitumba Importer. Esh. Sasa wacha nimpatie hii fursa ajitambulishe tu kwa uzuri kabisa, kwa umakini ndani ya The Breakfast Club Swahilipot FM. Karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa Swahilipot FM.
Yes. Yeah.
Nami niko na furaha sana siku ya leo.
Okay.
Kwa majina ninajulikana kama Rodgers Mogaka Juma, mfanyibiashara katika Mombasa hii.
Yes. All right.
Ni ya biashara tunadili nayo ni ya kuimport mitumba, second hand clothes.
Second hand clothes.
Yeah.
All right.
Kutoka UK na China na Pakistan.
Okay. Oh, UK, China na Pakistan.
China and Pakistan. Yeah.
Okay.
Yeah.
Oh, mataifa matatu haya.
Yeah.
Mataifa matatu. Okay. Kabla tuzame ndani kabisa kwa details na hii biashara vile ambavyo kwamba inafanywa, vile ambavyo kwamba watu wanafaidika nayo. Juzi hapa rais wa Marekani alipoingia madarakani aliweka tariffs nyingi tu na vitu kama hivyo. Miongoni mwa mataifa ambayo yaliathirika ni Kenya. Lakini Kenya ikasema kwamba itajibu mapigo kwa kuhakikisha kwamba na wao nguo hizo second hand ulizoziita ama mitumba kuja huku pia nao itakuwa ni ngumu. We hili swala wewe kama mfanyabiashara wa mitumba unalichukuliaje ama limekuathiri vipi?
Mimi kama mfanyabiashara wa mitumba, hili jambo lilinigusa sana na nimesababisha kama vile alikuwa anasema rais wa Marekani, linaathiri uchumi wetu wa Kenya.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia sekta ya biashara ya mitumba Kenya hii, 99% ya Wakenya wanajiemploy self-employment kwa mitumba.
99%.
Yeah. So
That's data yenye iko.
iko percent wamechi self-employment ambao hawako kwa base level ya serikali, hawajaachiliwa kwa kampuni yoyote.
99% watu wamejiajiri, hawajaajiriwa mahali. Okay.
Mtu anatafuta riziki kidogo, the starting capital kidogo, anaanza biashara ya mtumba.
Oh. Okay.
Akianza unapata imeshika kazi, anaachiri mwenzake.
Okay.
So unapata kuwa wa Kenya wengi wa kiwango ya chini na wa kiwango ya juu wanajiachiri kwa mtumba.
Okay. Okay.
Yeah. So ile alipokuwa anasema kwamba anataka kuweka tarifu mpya ama zenye zinaweza zuia njia ya mitumba, alikuwa anaenda ku affect Kenya sana. Hawa watu wote wangekuwa wanaenda wapi? Asua sio yeye peke yake. Hapo nyuma serikali ya Kenya imekuwa na mikakati ya kusema isimamishe mitumba, na unaona iwezekani, kwa sababu hata rais mwenye alikuwa mamlakani mwenye ametoka Uhuru Kenyatta, walipoleta kwamba wanataka kusimamisha mitumba, alipofanya statistiki yake ya kutosa, alipata kwamba mitumba iweze simama.
Ndio. Kwa nini mitumba haiwezi simama? Kumaanisha kwamba hatuna viwanda vinavyozalisha nguo ama mavazi ambayo kwamba tunaweza tukauza within us na watu bado wakapata hizo nguo na wakauza. Ni lazima tulete nguo kutoka nje.
La, sisi kama Kenya hapa tuko na viwanda za kutengeneza nguo, lakini sasa kama APZ,
Yes. Ndio. Yes.
ile nguo wanatengeneza kiwango yao ni ya juu,
Oh. Okay.
ni ya juu,
Kiwango yao ni ya juu.
ni ya juu. Tuseme kwamba Mkenya wa kawaida ukienda Kongowea leo na shilingi 50 utanunua sati,
Yeah, true.
lakini nikienda kwa kiwango ya APZ ambao sasa ni nguo imetengenezwa sisi wenyewe hapa ni 300. So nikiwa na 300 niende Kongowea nitanunua nguo kama 6. Sasa Mkenya wa kawaida nakwambia, akiangalia 300 yangu niende APZ ninunue sati moja, waje nijipeleke Kongowea mguu, Ninunue nguo longi mbili, ninunue t-shirt mbili, nimenunua hizo na niko na change.
Yes. Na maisha yanasonga.
Maisha yanaendelea.
Either way ni kwamba serikali ilikuwa inapanga kujibu mapigo kwa sababu ya ile hatua ya Rais Donald Trump ya kuweka hizo tariffs. I think Kenya iko miongoni mwa wale ambao kwamba wamewekewa hizo tariffs za 10, na ni kwa sababu pia swala la kahawa na vitu kama hivyo. So wao wamesema kwamba watajibu mapigo. Ikiwa wataamua kweli hili lifanyike, wewe utakuwa unaiambia nini serikali kwamba waamue sasa tunapiga marufuku biashara ya mitumba kutoka Marekani, because itakuwa moja kwa moja imelenga Marekani? Na wewe umesema kwamba una import from, umesema China, wapi kwengine, UK na Canada na Pakistan.
Mimi UK na Canada na Pakistan.
So by extension hata Marekani wakiamua msilete mitumba huko,
Marekani leo wakiniambia wataki nilete mitumba yao, sina haja nayo. Mimi nitakimbia hapa Pakistan nilete container.
Yes. So haina effect.
Alafu haina effect. Alafu kwangu itakuwa ni cheap kuliko kwenda kuchukua mzigo wa Marekani. Because wakati unatoa mzigo Marekani kuleta Afrika ama hapa Kenya, inakuchukua kama miezi 2-3 ndio upate container.
What do you mean? Okay. So tukisema serikali ban mitumba ya kutoka Marekani, wafanyabiashara wa mitumba, you are okay with that?
Sisi hatuna hiyo, iwezi ikatu affect in any way. Because kwa sasa, hata hivyo tuseme kwa sasa, Wakenya wengi ambao ni importers hawalilai kwa mitumba ya Marekani.
Oh.
Yeah.
All right. So whatever the case, whatever happens, government ikidecide kwamba hatutaki mitumba ya Marekani hapa nchini, watu wafanyabiashara wa mitumba, you are good to go. The only problem ni is wasema kwamba hatutaki mitumba iingie nchini,
Hiyo ndio tu itakuwa tatizo na ndio challenge.
itakuwa
Lakini Marekani iseme itaki mitumba yao ilete, sisi hatuna haja.
Hamna haja.
Hapana.
Okay, so what tofauti iko wapi? The difference between kununua hii mitumba, because umesema hiyo ya Marekani ina take long kufika hapa nchini na UK bado ni mbali. So what's the difference between Marekani na UK na the other places zenye umetaja?
Tofauti hapa ni wakati nikienda Amerika ama UK kuleta container, ninunue container yangu kutoka Amerika ama UK, ifanyiwe sorting, sasa ndio inafanyiwa shipment kukuja Kenya. This time frame nimeweka, ninataka kwa mwezi niuse mizigo container 2. Siwezi uza container 2 kwa mwezi, sababu sasa time frame ya America kutoka huko kukuja ina take long period. Ndio unaona sasa Wakenya wengi saa hii wamekimbilia mzigo ya China na Pakistan, sababu mzigo wa China kukuja Kenya inachukua 1 week ama 2 weeks.
1 week, 2 weeks mzigo umefika.
Yeah, imefika
Ama Pakistan.
kutoka Pakistan. Less than 1 month uko na container kwa store. Inakuja wiki 2 kutoka huko, wiki 2 mzigo imefika Kenya.
Imefika hapa. Kwa hivyo kwa mwezi una container mbili.
Uko na container 2. Lakini wakati unatoa Marekani, kwa mwezi utafanya container kwa mwezi 2 utafanya container 1.
Container moja.
Lakini nikitoa China na Pakistan, kwa mwezi nitafanya container 2 ama 3.
Alright. So yule ambaye anakusikiliza, pengine na yeye pia analenga kuwa importer. Huku China na Pakistan ni wiki 2 mzigo umefika, na Marekani mwezi, umesema miezi miwili, container moja.
Miezi 2. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwamba umesema, kitu gani ambacho kwamba kinafanya huku Pakistan na wapi China ni wiki 2, na huku nako inafanya hii inakaa mwezi mmoja? Ni tatizo hapo, tofauti ni gani? Ni umbali wa Marekani ama?
Kwanza Kitu kinasababisha mzigo inachukua muda, wale condition zao wako nazo kitambo mzigo ikuwe dispatched, wako na masharti nyingi sana Marekani.
Okay. Nani wa Marekani? Okay.
So kitambo mzigo ikuje kuwekelewa kwa container, ikuwe shipment iko ready, inapita process nyingi.
Okay.
Unaona? Na ukienda China kuchukua mzigo, sawa, wako na process ya kuangaliwa na KEBS, NEMA, mzigo iko sawa, standard hiyo iko zote.
Yes. Okay.
Lakini sasa ya America na UK masharti yao ndio kali.
Oh, that is both UK na America wana masharti makali.
America masharti ndio makali. So kitambo kuja kufanya process ya mzigo mpaka upate imefika na umeamua kutoa mzigo sasa, it take you time na it's costly.
Alright. Maybe uweze kutuambia kwa sababu ya umetaja hapo it's costly. Itakugharimu dola ngapi ama pounds ngapi kusafirisha mzigo kutoka Marekani ama UK kuleta hapa nchini, na utofauti wa China na Pakistan na Canada nao
Canada iko sawa, iko rahisi, na Pakistan na China.
iko sawa na Pakistan na China. Ita cost gharama gani?
Kuleta container moja ya 20 feet kutoka America mpaka ufikise Mombasa port ama na uitoe kwa port mpaka kwa store yako, unaweza tumia milioni 8 mpaka 9.
Yes. Port. Yes. What are you saying? 8 million to 9 million.
Yeah. No, 8 to 7.
Yeah. 8 to 7 million.
Yeah, that is the total cost.
Oh, that is from the side of UK na United States.
Yeah. Yeah.
Okay. Na the other side huku.
The other side, ukitoa mzigo Pakistan na Canada ifike Mombasa mpaka kwa store inakuja na 4.5 ama 5.
Oh. Mpaka kwa store yako. Yes. 6 to 7. Umesema 6 to 7 na 4 to 5.
Yeah. Yeah. That is why ukipata mtu anauza mzigo wa America na UK, the cost yenye unaweza nunua shirt, men shirt ama nguo ya mtoto mwenye anauza beli ya America na mwenye anauza mzigo ya Canada na Pakistan, bei is not the same.
Now that brings the other question. What's the difference between hizo nguo? Kuna tofauti yoyote?
Kuna tofauti ya grade.
Grade gani iko bora? UK, Marekani ama yes.
Okay, wakati unaenda kuangalia kununua nguo, kama mimi na wewe tuende kwa soko, you need to buy quality clothes. Unaangalia size ya nguo na quality yake. So America grade yao iko juu. Sawa? That's why mzigo yao iko costed.
Oh.
Mzigo yao iko costed sababu grade yao iko juu.
Okay.
Sawa, hawa wa Pakistani wa China wako na first grade. Vile America iko na first grade.
Okay.
But the grade ambao sasa hii first grade na ya Marekani na ya Canada na China, ukiconsider they are not the same.
Oh. So despite challenge ya bei na nini, wao quality yao iko juu.
Iko juu. Yeah.
Okay. Wewe hapo unasemaje? Una swali lolote kuhusiana na swala la biashara ya mitumba? Tuko naye Rodgers Mogaka Juma ambaye ni mfanyi biashara wa mitumba. Anasema kuanzisha biashara ya mitumba hapa nchini inahitaji mtu kujisajili na kupata leseni, of course, na kufuata kanuni za afya na safety regulations hizo.
Yeah. Afya. Yeah.
What do you need to start this business? Wewe na hivi vibali vyote unavifuata wapi?
Una hiyo swali iko kwa mtu anataka kuanza kwa wingi, wholesale ama retail.
Okay, tuelezee huku kwa wingi nao, kama wewe mwenye una import, vibali vikoje?
Unahitaji nini na nini mpaka uanze hiyo biashara?
Okay, kwa kuanza biashara ya mtumba sio ngumu na sio rahisi, lakini iko katikati,
Okay. Iko si baridi si moto.
sio moto.
All right.
Inategemea na uwezo wako. Kitu ya kwanza unaangalia kwanza kabisa starting capital.
Okay. Starting capital. Na niyo umetaja milioni 6 mpaka 8 na milioni 4 mpaka 5.
Okay, hiyo ndio natakikana uwe kama na una milioni 5 kwa kuanza biashara.
Okay. Kwa kuanza.
Tusiweke kwamba unataka pesa nyingi, hiyo tumetaja, ndio mtu anaogopa kufanya biashara.
Okay.
Ukiwa na milioni hata 3 utaanza biashara.
All right.
So kitu ya kwanza lazima
As an importer lakini. Okay.
mpaka uwe na starting capital, because wakati unaenda kuweka order yako ya mtumba huko kwa manufacturer, lazima kuna masharti wanakupa. You don't pay that money at once. You pay that money in installment form.
Oh.
Yeah. So kuna first dispatch yenye unapeana ambao ile pesa yako kama ni 4 million ama 5 million wanakuwekea mara tatu in 3 installment. First installment unalipa wakati unaweka order.
Order. Okay.
Wanaanza kukutayarishia mzigo yako. Ikiisha wanakuambia mzigo yako imeisha, imefika the certain percent. So hapa tunataka kufanya next step ya kufanyia packing.
Okay.
Then you pay that second installment. The third installment wakati wanakutumia your documentation.
Okay. All right.
Because sasa documentation wanakutumia kitu inaitwa packing list and the bill of landing.
All right.
That is wakati umelipokea your bill of landing from DHL, umeletewa kwao, umesign, they know immediately Mogaka amepokea bill yetu of landing. Then walipe last payment, ama hiyo tena inaweza kuwa third payment. Fourth payment ni wakati hiyo inakuwa kwa mapatano wewe na wenye wanakupa mzigo.
Na wenye wanakuuzia wakupatia mzigo.
Last installment wanakuambia mzigo ikiload Mombasa port, ikisafika tu port, before you clear you pay.
Ikishafika port, before you pay the last installment.
Yeah. Ama you clear the consignment, unasambia hiyo pesa na walipa ya the last consignment, let me use it to clear the consignment, then you give me 1 week, I send the clear the balance, you send me another consignment.
I clear. Wow. So
Hiyo ni njia moja.
how long does that hiyo process yote hizo installment take? Because umetuambia kwamba mzigo wa kutoka China, Pakistan na Canada ni 2 weeks. Mzigo umeshafika Kenya. Hizo installments, how long do they take?
The installment inaweza enda in time from 1 week or in 2 weeks or 3 to 4 days.
Okay.
Ama wale watu unadili na wao inategemea factory yao vile ile speed wanatumia kuprocess.
Okay.
Kwanza ukianza ndio iko na changamoto,
Oh.
lakini after umeanza, wale sasa watakuwa wanatengeneza container mbili at once, wanajua hizi ni za Mogaka.
Okay.
So wakikufanyia shipping leo, baada ya siku 2 the second consignment imewekwa.
Imewekwa. Okay.
So ndio usikuje kukosa mzigo ya ile date umeweka.
Okay. Now that one now brings another question. Yeah. Huyo umezungumzia ni yule mwenye anafanya biashara in bulk, anaagiza mzigo kutoka nje. Na huyu ambaye kwamba wewe umeleta mzigo, unakuja sasa kunipatia Barisa ama producer wetu pale, na yeye aende akauze huko mtaani ama Kongowea kwa rejareja, masharti yake ni yapi kwa hapa nchini?
Huyu masharti yake ni kidogo, ni aende atafute nafasi sokoni ama penye anataka kuanza. Uzuri ya hii biashara ya mitumba, mtu wa kuuza rejareja hauna ile kwamba lazima niuze mahali fulani. Unaweza ingia street, ukipata nafasi uangalie hapa kuna stretch yangu ya kufanya, ni unaweka mzigo.
Ukienda kama ni sokoni, unaenda sokoni, unaona wasee wa sokoni, kwa soko imemilikiwa na county government.
Okay.
Kuna kasehemu unakatiwa, you pay for that space. Ukilipia ile space, that is uko na ile capital yako kama ni 10,000, unakuja unaanza na mzigo moja wa 10,000, unaanza na mzigo wa 15,000, unaanza na mzigo wa 20,000.
Okay.
Wakati umepata space ya kuuzia, ni wewe sasa uangalie mimi hapa ni mzigo gani itanifaa. Juu kwa siku hizi mtumba kama ni shirt inakuja ni shirt.
Okay.
Kama ni t-shirt ni t-shirt. Kama ni dress ni dress, ni belts.
The bells.
Asichanganyike. So mpaka uwe specific kwamba mimi nataka kuuza shati peke yake. Mimi nataka kuuza kaki peke yake.
Okay.
Mimi nataka kuuza dress peke yake.
Okay.
Yeah.
Kuna swala la afya hapa. Kwa sababu nguo zinatoka nje. Kuna wengine wakati siasa zilikuwa zinapigwa, watu watavaaje nguo sijui nini, zinapigwa dawa, ile story mingi. The aspect of health inaingilia wapi na mtu anafanyaje? For example, wewe kama importer ama wale wenye wanauza reja reja.
Okay. Wakati tunaleta mzigo kwa upande wa health, before consignment ifanyiwe shipping, watu wa NEMA ambao ni KEBS, Kenya and the other country yenye unatoa mzigo.
Yes. Yes. All right. Okay.
Kenya iko na representative wao huko under KEBS.
Oh, yani watu wa Kenya huku KEBS wana representatives wao huko kwa factory.
Yeah, huko. Yeah, the country, other country, because the country of origin.
Country of origin. Yes.
Because hii mzigo inapita shipping, inapita bahari moja, ni meli inabeba.
Yes.
That is, kila kitu yenye inawekwa kwa meli itakuwa imefanyiwa inspection
So inafanyiwa inspection huko huko.
before iweke kwa nini, kwa container.
Okay.
Kama ni nguo zinapigwa dawa kabla ile container iwe sealed. Ukipakia mzigo ikimaliza, watu wa KEBS kukuandikia ile barua unaitwa bill of landing. Huwezi clear hapa port without that document ya kuonyesha kwamba hii mzigo ilipita KEBS, ikafanyiwa, ikapigwa dawa, ndio iko sawa.
Yes. Where?
Bila hiyo, hiyo mzigo ya hapa inaweza chomwa, ama hiyo sio yako, hiyo ni mali ya serikali.
Wewe hapo nje unamsikiliza hapa Rodgers Mogaka Juma ambaye ni importer wa mitumba. Tunazungumza kuweza kujua undani wa biashara ya mitumba hapa nchini, na unamsikia vile ambavyo kwamba anaeleza masuala ya afya yanaangaliwa huko huko, dawa zinapigwa huko huko, lakini stamp ni huko huko. Ikifika hapa ni swala tu la clearance. Wewe una swali gani kwake? Kupitia 0700917917, 0732917917. Tudondoshee voice note ukipenda, tuandikie pia ujumbe, tutakuwa tunalizingatia hilo. Tukirudi hapa tunakuja kuingia kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo haya. Mitumba hii ikoje? Je, inalipa? Je, ina faida? Umesikia amekwambia bell zile zinakuja. Kama ni nguo za kina mama ni kina mama, kama ni watoto ni watoto, kama ni za waume ni za waume, na kama ni za waume shati ni shati, trouser ni trouser.
Ni trouser.
Eish, I didn't know about that. Mimi nafikiri bell ni bell, ikija ni mseto humo ndani unachanganya. Swali lako ni lipi? Karibu sana. Bwana, wewe unatusikiliza kutoka wapi? The Breakfast Club Swahilipot FM. Tuko naye hapa Rodgers Mogaka Juma ambaye ni mwagizaji wa mitumba kutoka mataifa ya nje. Rogers, sasa hivi tuangalie, because tuko kwenye harakati nyingine ya mswada wa kifedha wa mwaka 2025 2026. Mwaka jana tulikuwa na purukushani, fujo, finance bill kidogo. Serikali wakaamua wacha ikae, tutumie ile yenye ilipita na some mechanism hapo za kuhakikisha kwamba nchi itaran bila hata hiyo finance bill. Now, kwenye hii finance bill, because naamini umeipitia, kuna lolote ambalo kwamba lina athiri biashara yenu ya uagizaji wa mitumba kutoka hayo mataifa ya nje yenye umehesabu?
Ya, kunayo itaathiri sana kwa sababu kuna kipengele, kuna mahali wanasema kwamba
Yes.
Hawataki kusupply kwanza kama second hand clothes kuleta hapa mataifa ya Afrika.
Okay.
So wakifanya kama hivyo, Kenya ni moja yao ya mataifa iko Afrika. Hiyo ndio njia moja watatu affect.
Okay.
Na huenda ikawa hawataweza kufanya hivyo, watapandisha ushuru kiwango ya kupita, ndio mtu aone kwamba hakuna haja nifanye hii biashara, niachane nao, sababu gharama yake iko juu sana.
Kufanya biashara. Okay. Okay.
Hiyo tu ndio njia hiyo finance bill inaweza tu affect.
No, nyuma ilikuwa hiyo excise duty ilikuwa ni ngapi?
Before the finance bill, the excise duty ilikuwa around 1.3, 1.4.
Okay.
You have done with your container.
All right.
But now after wamereview the import duty sahi, ukikilia container ni 2.4, 2.6.
Okay.
Yeah.
So imepanda 1.4, almost 50%.
50%. Yeah.
So ikishapanda hivyo inaathiri vipi wewe kuleta mzigo nao?
Ikipanda hivyo inaathiri sisi kubwa sana, kwa sababu lazima upandishe bei ya mzigo, upandishe bei ya beli, ndipo posa uweze kupata bei pesa yako yenye umegharamika kulipia ushuru.
Okay.
Bila kupandisha uwezi, na ukipandisha unaathiri huyu muuzaji wa rejareja.
Wa rejareja. Okay.
Yeah.
So kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza kwa faida yake, baada ya wewe profit margins hapa tunazungumzia for importers after tax, faida yenu ikoje baada umeagiza mzigo, umeshatoa kodi zote zinazohitajika kisheria, faida inakaaje kwa importers?
Swali nzuri sana. Kwa wakati huu watu wa kuimport, mtu anaweza kufikiria kwamba mtu wa kuimport mitumba anatengeneza faida kubwa sana.
Okay.
Kwa kweli hakuna faida kubwa sana anapata, sababu ya zile gharama huwa zinapatikana ndani kwa saa hii.
Okay.
So kuuza container yote nzima ya 40 feet ambao ni beli 600, ile faida ya saa hii mtu anapata ya juu sana ni shilingi 600,000 ama 500,000.
600,000.
Yeah. Ikienda sana 40 feet, ikienda sana.
40 feet.
Na huenda isifike hapo, ifike kama 200,000 ama 300,000.
Okay.
Kwa sababu hii mzigo umeleta sio yote utauza kwa pamoja. Kwa mizigo 600 unaweza uza mizigo 400 ama 500. Kuna mizigo kama 100 bado itakupakia kwa store. Ikipaki kwa store unang'ang'ana kuiuza iondoke, na inakubidi uifanye kuiuza at a throwaway price ndio kuondokee, so the next consignment ikikuja isipate hiyo mzigo huko.
Iondoke. Iko hapo.
Sasa ingine unalazimika kuiweka tu pending, ile container ingine ikikuja unapata ile ile item iko hapo. So unaendelea kupile the consignment kutoka 50, 100, 200, 300. Zikifika 300 you are ending up kukua uko nusu container. So unaangalia hii mzigo nitafanya nini? Itabidi sasa niuze kwa reja reja as a discounted price ndio niondokee. Hiyo ndio njia changamoto moja ya ku cut off your profit.
So yani unasema kwa container ya 40 feet ambayo ina bales 600, the profit yenye unaweza tengeneza ya chini kabisa ni 200K ya chini, but to the highest unaweza enda to 600.
Sita. Ya chini. Yeah. Yeah.
Na hiyo ni container ambayo imekugharimu how much? That is
Hiyo ni container imekugharimu 5-6 million.
5 to 6 million.
Yeah.
Okay. So hapo umesema kwa sasa, so kitambo before sasa faida ilikuwa inafika
Kwa sasa faida ilikuwa mita moja, milioni 1.
Na kitu.
Na kitu. Okay. So ukiulizwa saizi biashara ya mitumba kwa hapa nchini ni biashara nzuri ya kufanya, because umeshatuambia inaajiri almost 90% ya watu hapa nchini. Ni biashara nzuri ya kufanya huku tunakokwenda kulingana na yenye umetuambia 2.4 to 2.6 ya duties zenye serikali wanaweka.
Biashara ya mtumba ni nzuri sana sana tunapoenda. Hata serikali iweke masharti namna gani, ni nzuri sana.
Hata na masharti yo.
Tena sana, hata na masharti yote bado ni nzuri sana. Ukiangalia vile imesaidia, huwezi sema ni mbaya. Lazima utafute, hata tungekuwa na uwezo, ni ile njia ya kusupport hawa watu wanafanya, that is smaller entrepreneurs ambao ni watu wa rejareja, kuwapiga cheki ndio waendelee kuinua hiyo biashara zaidi.
All right. Okay. All right.
Yeah.
So your parting shot kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza na pengine anataka kuventure into importing, lakini pia kuna yule mwenye anakusikiliza yeye hataki kuingia kwenye importing but anataka kuja kununua kutoka kwa Rodgers Mogaka hizo bales aende akauze, utamuadvise nini?
Mimi mwenye anataka kuanza hii biashara kwa large scale, that's wholesale, ninamkaribisha kwa uwanja, atafute capital, akuje aonyeshwe mahali anafanya order zake, akuje kwa county government akate permit ya kufanya biashara, aende kwa watu wa fire wamupe fire extinguisher, aende kwa watu wa NEMA wakuje wafumigate store hapo.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Sasa apate store nzuri, biashara iko sawa, atafanya.
Okay. All right.
Watu wa rejareja tunawakaribisha kwa duka zetu, wakuje. Tuko na mzigo ya bei ya juu, tuko na mzigo ya bei ya chini, tuko na mzigo ambao ni grade 1, tuko na mzigo ambao ni grade 2.
Yeah.
So grade 1 iko juu, grade 2 iko chini.
Yes.
So tuko na mzigo ya kiwango ya watu wote.
Okay.
Hatuna mzigo ya mtu specific, ni ya watu wakubwa peke yake. Mtu wa chini atapata, mtu wa juu atapata.
Atapata, mtu wa juu atapata.
Sasa hiyo ndio uzuri tunasema kwamba hii biashara ya mtumba kwa sahihi ni nzuri, ni nzuri, inasaidia wamama, imesaidia vijana, imesaidia wazee wa kalpa yote.
Okay. Alright, huyo ni Rodgers Mogaka Juma. Pengine mwisho kabisa umweleze msikilizaji unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii hapa Mombasa? Unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii huko? That is Facebook, Instagram.
Yeah. Tuko kwa Facebook,
Yes.
tuko na YouTube, zote watatupata.
Jina?
Jina ni Lomtech Investment ama Chari Sales, atatupata kwa Twitter.
Alright.
Yeah.
Okay. Na store inapatikana wapi?
Store yetu iko katika Hilltop Mwembe Tayari, Hilltop Plaza, karibu na KCB Bank.
Okay.
Tuko underground.
Okay.
Hiyo building iko na first ground, underground na first floor, na hapo sisi tuko hapo chini.
Okay.
Huyo ni duka yetu ya kwanza. Duka ya pili upande wa Railways, na duka ya tatu iko Kongowea New Fires.
Alright.
Yeah.
Asante sana Rodgers Mogaka kwa kuja, na tumeelimika. Msikilizaji pia ameweza kupata machache yale ambayo kwamba anaweza akamsaidia aweze kujiunga na hii biashara. Tunakushukuru sana, tukikuhitaji wakati mwingine pia uweze kupatikana.
Asante sana, ninashukuru, na hiyo wakati nitapatikana.
Asante sana.
Thank you.
Go ahead, baby.
Kwa burudani zaidi.
Yeah.